Ilikuwaje sasa kwako wewe ghafla ukajikuta shirika la Benediktini ndio nakupokelea, Benediktini wa Tutzing wanakupokea, au unajikuta sasa hapa ndipo nilipoangukia?
Aha. Ndiyo. Kwa kweli ni historia, kwa sababu nilipokuwa nasoma pale Msalato sekondari kulikuwa pia na pale Dodoma kulikuwa na shirika, kuna mashirika mbalimbali na hata mpaka kuna shirika fulani niliwahi kuwatembelea, lakini wakasema kwamba urudi kwanza kwa baba paroko akupatie barua yako na nini, afu ndio uje uingie kwetu.
Ndio. Ndio.
Sasa nilivyokuwa nimekaa pale, kuna kaka yangu ambaye alipata ajira katika seminari ya watawa Hanga. Kaka yangu alikuwa anafundisha kule. Sasa mimi nilipomaliza form 4, na hiyo hamu ya utawa bado ipo, na bado nahangaika niingie shirika gani, kwa sababu lile shirika waliniambia nenda kwa baba paroko. Sasa nikiwa Dodoma, si nilikuwa Msalato pale sekondari, namaliza form 4.
Ndio.
Nikasema nisafiri tena mpaka Tabora. Lakini kaka alikuwa ameniambia ukimaliza form 4 naomba uje Songea. Sasa nikasema ngoja tu kwanza niende Songea. Lakini wazo la kusema kwenda niende nikachukue barua kwa paroko lilikuwepo kichwani. Sasa nilipokuja Songea kwa kaka, kaka alikuwa anafundisha katika seminari ya watawa Hanga. Sasa pale tulivyokuwa tunakaa, wakisali watawa usiku, nazisikia sauti zao. Zile sauti kweli zikawa zinani, usiku silali, nikianza kusikia wanasali yale masifu ya sala ya jioni ile, wanaimba.
Sifa sala ya jioni.
Nikaanza kusema Mungu wangu, namuuliza kaka, kaka hao wanaimba kina nani? Akasema hao ni wa seminari. Nikasema na mimi naomba nikawaone wanavyosali. Basi akaniambiaje, Jumapili wanasali vespere ya saa 9 uende. Akamwambia kaka yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye pale. Akaniambia msindikize mwenzako. Ndio tukaenda kule kanisani. Tulipofika kanisani kaka akafungua mlango. Akaniambia ingia. Nikasema kaka naomba tuingie. Unajua ni wanaume. Akaniambia we dada ingia. Usipoingia tufunge mlango tuondoke. Nikaingia huku natetemeka kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia. Nikaingia pale kwa nyuma. Na nilipoingia pale kwa nyuma akaja wanamuita mpostolanti, akaja akanipatia kitabu akanifungulia, kwa hiyo nikashiriki. Kaka yangu yeye alifunga mlango akaondoka.
Kwa alikuwa peke yako.
Aliniacha peke yangu. Sasa nilipomaliza kusali kule, nimerudi nyumbani akaniuliza ilikuwaje? Nikamwambia kaka ilikuwa nzuri, yani wale wanaimba wanavaa yale makukura manguo fulani hivi wanavaa, wakiingia wanaita makukura, wakiingia wanapoingia kama malaika.
Makukura. Kama malaika.
Nikamwambia hivi.
Na ukisikia vile vinanda vya Benediktini wakati vinapigwa, wakati Vespers ile inaanza, wanatembea kimya kabisa.
Yani nikasema mimi nikasema, nikamwambia kaka, yani kaka kule wanasali vizuri. Naye akasema ngoja na mimi nitaenda. Sasa nikamwambia sasa twende, akaniambia wewe tangulia nitakuja. Kweli mimi nikatangulia kwa sababu alishanielekeza jinsi ya kuingia, nikaingia. Sasa nimesali nimerudi, sikumuona. Sasa nimerudi nikasema kaka ulikuja? Akasema ndio nilikuja. Sasa mbona sikukuona? Akasema nilikuja. Nikasema niambie, uliona nini? Akataja kabisa, brother huyu alipiga chetezo, huyu alifanya hivi, aliongoza ibada, alikuwa father fulani. Kweli ulikuja. Ili tulifanya hivi, ilikuwa hivi na hivi. Nikasema sasa mbona sikukuona? Mimi nilikaa kwa nyuma. Sasa tukawa tunaenda, mimi nikienda na yeye kaka anakuja kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Sasa matokeo yake yule kaka yangu akawa wa kwanza kuanza kusema kwamba nataka niingie utawani. Akaingia, ndio yeye nilikwambia yeye akaingia.
Kwa hiyo akaingia
Na akaingia katika hii abasia hii ya Peramiho.
ya anga ya Peramio.
Sasa pale Hanga walikuwepo wale wa mabrother, nani mafadha, alikuwepo Father Winfried Mloe, ndo akamsaidia jinsi ya kuandika barua, ndo akaja akaingia hapa Peramiho. Na mimi baadaye, kwanza kabla ya kuingia, nilihitaji ile barua ya paroko. Kusafiri toka Songea mpaka Tabora kipindi hicho barabara zilikuwa mbovu, unasafiri siku mbili. Sasa mimi niliona shida kusafiri. Basi kakangu ndo akasafiri mpaka Tabora kwenda kuchukua hizo barua za paroko.
Ya paroko.
Na kila kitu na vyeti vyote walivyoomba kule. Kaniletea. Alivyoniletea, yeye akaja akaingia huko. Sasa na mimi wakati huo nikatulia, nilikuwa bado nasali. Na mimi kwanza kabisa niliandika barua ya kwenda shirika la Chipole, Masista wa Benediktini. Sasa katika kutafuta gari la kunileta huku, ndio brother mwingine akaniambia twende, kuna gari linaenda Peramiho, shirika ni hilo hilo, mimi sijui. Ndio nikajikuta niko hapa shirika la Benediktini.
Ndio.
Sasa lakini baadaye wale marafiki zangu tukaja tukaelewana, akasema wote afadhali uliingia utawani au kuacha.